Ongeza kipato chako, maarifa juu ya fedha, biashara na uwekezaji. Kitabu kizuri nilikuwa nasoma siku ya leo, nikasema niwaoneshe. Kitabu hiki kimeandikwa na Joel Arthur Nanauka. Kitabu kizuri sana, nimekifurahia. Pia nawaza na wewe ukisoma utakifurahia. Hakunipatia pesa, nimekisoma tu nikasema tuchangie kwa sababu masiku zinaisha nifanya video nikizungumzia umuhimu wa kusoma kitabu. Nikasema mimi leo kwanza nafanyia ni video nikionyesha maana yake hii kitabu pengine inaweza ikawa motivate na mwe kesho mkapata ile nguvu ya kununua kitabu. Kama ukiangalia hapa hivi kwenye hii sura ya pili anazungumza hivi, pesa imejificha wapi? Unasikia? Pesa imejificha wapi? Tuko watu wengi, watu wanaamka asubuhi na mapema ndio kutafuta pesa. Tu tunalala tunawaza pesa pesa. Unaona, niko lazima pesa, niende kutafuta pesa pesa. Unajua kama unatafuta pesa, unatumikisha tu nguvu tu, unatumikisha akili. Ndio unakutana kama maana yake umefikisha miaka 50, 60, 50, 60, 70, hauna kitu. Kwa sababu maana yake umetafuta pesa bila mahesabu. Unakutana mtu anafanya miaka karibuni 50, 40, angalia tu anatafuta tu pesa ya kula na kulipa nyumba. Pesa kulipa nyumba, kula, kulipa tu masomo, basi inaishia. Unakutana maana yake ameshindwa hata kupumzika. Unaona, umezeeka, haupumziki, mtu anatafuta tu pesa tu, pesa, pesa. Na mwisho unajikutana yani umezeeka na kwa mtu wa kulaumiana na wa fulani wamepata pesa, hivyo wanisemeshaki, wa fulani wanakuwa aje, sijui hivi na hivi na hivi, unaona. Sasa pesa ni ya muhimu sana kuitafuta na mahesabu, kutumikisha akili juu upate pesa vizuri bila kuchoka. Unaona? Unajua kama unaweza ukatumikisha pesa. Hapana pesa wewe uzitumikie. Juu wengi watu wanatumikia pesa. Wengi watu wanatumikia pesa na kutana maana yake unaamka asubuhi na mapema unaenda kutafuta pesa. Watu wengi watu wanafanya hivyo. Sasa inawezekana yani pesa ndio inaamka asubuhi na mapema inaenda kutafutia zingine. Wako unalala tu, pesa zako zinalamuka zinakutafutia pesa zingine. Sasa ni vizuri kujua jinsi ya kutafuta pesa ukitumikisha akili. Jua hapa hivi kuna ya kwanza nakwambia jifunze maeneo ambayo pesa imejificha ili uanze kuipata kwa wingi. Unasikia sana nakwambia, maana ujifunze pesa imejifichika wapi ili uanze kuipata kwa wingi. Sura ya pili nazungumzia hicho kitu. Sasa jifunze pesa imejificha wapi. Kwa kujifunza, ingia kwenye kitabu. Unaweza kutafuta kitabu cha bwana ukakisoma, ama tafakari wewe peke pesa utaipata aje bila kusumbuka sana, bila kuhangaika. Muda kuna wakati yani itakuomba utumikishe nguvu ili uzipate, lakini usiendelee kutumikisha nguvu. Juu ukitumikisha nguvu kutafuta pesa utachoka, viungo vya mwili vitaharibika, utaanza kuugua na kuchoka. Ndio pale nakwambia maana ni ya muhimu sana tusome vitabu. Kama ile video ambayo nimefanya masiku zinaisha, mtaklik huku kama ni huku kama ni wapi katika hii video mtaona. Uende ufuatilie ile video ili kisi inazungumzia umuhimu wa kusoma vitabu. Mashini za kuku ziko tayari, ziko pale Bujumbura. Mashini ya kuku ishafika, ziko pale Bujumbura. Watu wengi walikuwa lazima ya kununua mashini za kuku, hivi ziko pale. Mazao mkaita kwa nimero ambayo mnaona hapo hivyo, muwaite wawapatie mashini, ziko tayari. Sio kusema ziko mbali, ziko tayari, ziko pale Bujumbura. We ita wakupatie mashini yako uende nayo ukaanze kazi. Hapa tunaenda kwenye sura ya tatu. Anasema hivi, jithamini kifedha na zijue mbinu za kupanga bajeti. Jua unataka maisha unaweza kutafuta pesa. Unaona, unatafuta pesa, kweli unatafuta pesa, umezipata. Sasa pesa unazitumia aje? Kuna wengi unakutana maisha wanatafuta pesa, wanatafuta pesa. Kweli pesa unazitafuta unazipata. Sawa, umepata pesa, umenunua nyumba, umenunua magari, umezitumikisha aje? Bajeti yako iko aje? Unaweza kuwa maana yake unapata pesa, lakini ulishindwa kupanga budget nzuri. Unakutana umeshindwa kununua nyumba, umeshindwa kununua gari. Sasa kama unasoma hii kitabu kitakufundisha gisi ya kufanya ili kujua gisi ya kuwekeza pesa. Maana yake unaweza kupata pesa kama nilivyosema, unakutana pengine unazimaliza kwenye transport, unapenda upande taxi. Unakutana kumbe maisha yako hayakuruhusu wewe unapanda taxi. Unaweza kutafuta pesa, unakutana maana yake umeenda kupanga nyumba ya bei, kumbe maisha yako ambayo unaishi kawaida maana hayajakuruhusu uikale kwa hiyo nyumba ya bei. Unaona sasa inatakiwa yani ujue kupanga budget. Sasa kama ukisoma kitabu hiki kitakufundisha vizuri, kitakuonyesha vizuri gisi ya kupanga budget na gisi unaweza ukaishi maisha yako. Hapa kusura ya 4 anasema maeneo 9 unayoweza kuanza kuwekeza leo. Unaona? Maeneo 9 unaweza kuanza kuwekeza leo. Hizo maeneo 9 ziko hapa. Sitangoja kusomea hizi maeneo zote. Tafuta kitabu, nunua kitabu, mwenye nacho anaitwa Joel Nanauka.
Sio eti namtangazia matangazo juu eti atanilipa, hapana. Ni kitabu kizuri ambacho nimeona kinaweza kikasaidia katika taifa letu, sababu kuna watu wengi mtana maki hawapendi kusoma vitabu vya Kiingereza, hawapendi kusoma vitabu vya Kifaransa, wanapenda kusoma vitabu vya Kiswahili. Vitabu vya Kiswahili vipi? Ana vitabu vingi. Hivi hata pale hivi ni vitabu vyake vyenye niko navyo. Unaona? Hivi hata vitabu vya Joel Nanauka ambao huwa namfuatilia sana. Ana YouTube yake inaitwa Joel Nanauka. Hiyo tena vitabu vyake vyenye nimenunua. Ishi ndoto yako, unaona? Ana vitabu vingi vizuri, saikolojia ya mteja, unaona? Ana vitabu vizuri ambavyo vinaweza kukusaidia ili upate kuwa na maisha mazuri, ubadilishe maisha yako. Unaona? Ni vitabu ambavyo nimeona kama yani vinajenga, vinasaidia, nikasema tuchangie sisi wote tupate kujua maana yake nini ya kufanya, unaona? Tuache kwa tunapoteza maana yake nguvu, unaona, na muda. Juu kuna watu wengine utamaki wanapitisha nguvu nyingi kwa kutafuta hela. Na unajikutana kama ungepata kabisa kusoma vitabu, pengine unaweza kutumika miaka 3, miaka 4, kisha unapumzika. Unakuwa tena utumikaki. Pesa inaanza kukutumikia. Pesa inaanza kukutumikia. Kuna mtu mwingine hata kama analala iko naingiza pesa. Yaani pesa zinaingia huku na huku na huku. Anaamka asubuhi anakunywa chai, pesa kule zinaingia. Sasa kama wewe hauko maana umepuuzia kujifunza kutafuta pesa na akili na maeli na ujanja, utakuwa unajikutana usiku uko na kesha uko tafuta pesa. Zile pesa zenye unapata unazipeleka tena kwa hospitali, unaanza kujitunzisha. Umeshaumwa, sijui unakuwa na tatizo fulani hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Umetafuta pesa bila kutumia akili. Unaona? Sasa kwa taka ni pesa zikutumikie, sio paka uwe tajiri mkubwa sana kama kisiwa kina Bill Gates. Unaweza kuwa mtu wa kawaida tu, umewekeza vizuri. Kama nakwambia hivi maeneo 9 ya kuwekeza pesa, maeneo 9. Na hizo maeneo kama ukiziweka hizo pesa zako hizo unakuwa tena hutumiki. Wewe ni kunywa tu chai, angalia message kwenye simu, pesa zimeingia, umekosa, unaona vitu kama hivyo. Ya, ningependa kusikia wazo yako, unazungumzia nini kuhusu haya mambo ya kusoma kitabu ili tujifunze na kitu kwako, pengine wewe kuna kitabu kimewahi kukusaidia. Unaona, unaweza kuandika kwenye comments na wengine wenyewe ambao watasoma wapate kujua, pengine itawapatia nguvu na wenyewe kesho wakaanza kusoma. Usisahau pia kusubscribe katika channel yetu, subscribe, jiandikishe, pia sambaza ili na wengine wapate kujifunza kitu kuhusu haya mambo ya kusoma vitabu. Tukutanane kule juu. Chao.